Tukisonga mbele ni kuwa baadhi ya walemavu katika kaunti ya Bungoma wamelalamikia ukosefu wa miundombinu ya kufikia majengo mengi ya umma. Walemavu hao wametoa changamoto kwa serikali kupitia idara husika kuhakikisha kuwa sheria ya ujenzi inafuatwa kwa kutimiza maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu. Mwanahabari wetu Alex Wekesa ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Walemavu hao wakiongozwa na Godfrey Simiyu na Samuel Washilugha wameelezea ugumu wanaopata wakati wanatafuta huduma mbalimbali katika afisi za majengo mengi ya umma, changamoto ikiwa tu ni ukosefu wa miundombinu ya kufikia majengo hayo. Pia wamedai nyingi za shule za umma nchini hazina vyoo maalum na hivyo kuwapa wakati mgumu wanafunzi walio na changamoto za kimaumbile.
Kuweza kwenda juu ili niweze kupata huduma. Sasa inabidi niweze kurudi, labda niweze kutuma yule ambaye anaweza kuja kwa ajili ya hiyo huduma, lakini kwangu imekuwa ngumu kwa sababu ya stairs. Ni hatari sana kwa ajili ya maisha yangu.
Tunaangalia majumba yetu kwa access huduma katika maofisi zetu. Mara nyingi ofisi zetu zimewekwa katika makorofa, na katika makorofa utaona ni kwamba mastairs ya kupanda haijafeva hawa watu. Sasa unaona walemavu wenzetu wanakuwa ni shida kupanda pale, haitosheleshi pale, haishii pale.
Aidha, wameitaka serikali kupitia idara husika kuhakikisha kuwa sheria ya ujenzi katika katiba inatekelezwa kikamilifu ili kujali haki ya watu wanaoishi na ulemavu.
Jambo hili la majumba yanayostahili kuwa na sehemu nzuri ya walemavu kutembea iko katika katiba. Kuna hiyo provision katika katiba. So kama majengo yanajengwa na sheria hiyo haizingatiwi, huku ni kuzembea katika kazi.
Wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.